Allah ta'dhiman li shani wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islam, habari hizi zinatoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiambia wanawake watoe sadaka kwa wingi, wao ndio wako wengi katika adhabu. Kisha wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walima ya Rasulullah, kwa nini wanawake ndio wako wengi katika adhabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa anaanza kutaja miongoni mwa vitu ambavyo vinavunja ndoa ya watu wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tukthirna lana, mnapenda sana kulaani, mnapenda sana kutukana wanawake. Moja kati za sababu ambazo utapata wanapewa talaka ni kwa sababu ya ulimi yao, ya kuwatukana hata waume zao. Baadhi ya wanawake wanaokosa heshima na adabu wanatukana waume zao, wanatukana wakwe zao, wanatukana jamaa zake mume wake. Kwa hiyo moja kati za sababu ya wanawake kuwa wengi katika adhabu ni kutukana. Lakini cha kusikitisha ni kuwa kuna baadhi ya wanaume utawapata leo hii wamechukua tabia ambayo wamesifika nayo wanawake. Ni mahodari sana kwa kutukana. Mtu anaogopwa kwa sababu ya ulimi yake. Hata ukitaka kumwambia jambo unaogopa kwa sababu ya ulimi yake. Na wake wangapi ambao wamepewa talaka kwa sababu ya matusi? Sawa ni matusi ya mdomo moja kwa moja au hata ya kuandika barua, na kutokamana na teknolojia siku hizi, ama katika njia ya WhatsApp au njia ya message au njia ya email, ikawa yule mwanamke anatukana. Ni moja kati za sababu ya yeye kuingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mbali na hiyo, ni moja kati ya sababu ya wanawake au baadhi ya wanawake kupewa talaka kwa sababu ya ndimi zao. Na jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, watakfuruna al-ashir, na zile neema, zile ihsani, yale mema, yale mazuri ambao waume zenu wanawafanyia, mnakufuru, mnakanusha. Mwanamke waweza kukaa na yeye miaka 30, miaka 40, miaka 50, ukakuja kukosea siku moja, yule mwanamke anasema ma raaitu minka khairan qat, sijawahi ona khairi kwako hata siku moja. Yale mema yote, ihsani yote, mazuri yote uliyoyafanya, yeye haoni. Sasa mimi sijawahi kuona huyu mwanamume gani huyu, hakuna hata siku moja nimeona uzuri kwake. Siku zote vurugu, siku zote fujo, sikai kwa amani. Na labda umekosea kitu kimoja na umekosea siku moja. Wanaume ni wanadamu kama vile wanawake ni wanadamu. Lazima wanaume wakosee kama vile lazima wanawake pia vile vile wakosee. Lakini kukufuru, kukanusha, kukataa ile neema mazuri ambayo huyu mume wako amekufanyia miaka yote hiyo, ni moja kati ya sababu ya wewe mwanamke kuingizwa katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanaume wangapi ambao wamewapa wake zao talaka kwa sababu ya wake zao kukufuru na kukanusha yale mazuri ambayo waume zao wanawafanyia. Huyu mwanamume halali kwa sababu ya deni, anafikiria utakula nini wewe mwanamke, utavaa nini, watoto wataishi vipi, anaenda Na pale anaamka asubuhi, labda hapumziki mpaka usiku. Hizi juhudi haiwezekani iende hivi hivi. Kwa hiyo ewe mwanamke, ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala asikuadhibu na ukitaka ndoa zenu idumu, yale mazuri ambayo mume wako anakufanyia hata kama ni madogo, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usije ukamfananisha mke wako au usije ukamfananisha mume wako na manyumba zingine. Oh, kwa nini mwanamke fulani amenunuliwa gari, mimi pia lazima uninunulie? Kwa nini mwanamke fulani amenunuliwa makochi, amenunuliwa friji, amenunuliwa kadha na kadha katika nyumba yake, mimi pia lazima uninunulie? Baadhi ya wanawake wanawakalifisha waume zao katika mambo ambayo ni ya ziada. Wangeweza kuishi na mambo yao yakaendelea vizuri, lakini inafikia mpaka mwanamume inabidi aende kukopa madeni na madeni kwa sababu ya kununua kitu ambacho wangeweza kuishi bila ya kile kitu. Watukufu wa Islam, tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuhifadhi ndoa zetu, na hakuna kitu kilichokuwa na muhimu kwa Muislamu kuliko kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi ndoa yake. Na hii ndiyo hali ya waumini kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyoelezea, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Kila wakati tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi, ahifadhi mke wako au wake zako, ahifadhi watoto wako, na mubakie katika hiyo hali mpaka mtakapoondoka katika huu ulimwengu. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna.